Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Waligani asubuhi ya leo? Ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu amekutunza, amekulinda. Mwenyezi Mungu umeamka akiwa amekubariki. Mwenyezi Mungu pia anakufikiria mema. Mwenyezi Mungu pia anakupenda, anakupenda zaidi. Haijalishi umeweza na kuamkia, yani habari za aina gani. Haijalishi umeweza na kujipata katika hali gani. Haijalishi kwako umeweza na kuamka, yani ukapashwa lipi, usiku ukawa namna gani. Hakika ningeomba waamini kwamba Mwenyezi Mungu katika hali zozote zile yuko pamoja nawe. Katika hali zozote zile yuakufikiria mema, yuakupenda. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini kwamba kwako litakuwa ni la maana sana, litakuwa ni la baraka kwa wingi. Neno tunaletewa na Pastor Everlyn Josphat kutoka kanisa la ABC Kikawani. Kikawani kwa katika uongozi wa Ipeti Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu tubarikiwa pamoja.
Ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa tena. Ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ametuonyesha kuona uso wa nchi na tunamshukuru kwa ajili yake. Ningependa kuomba ili tuweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu uliye muumbaji na muhifadhi wetu, twakushukuru asubuhi ya leo kwa kutuamsha miili na nafsi zikiweza kushikana pamoja, na hata wale ambao waliweza kuamka asubuhi ya leo lakini miili yao ina madhaifu mengi, lakini bado sisi wote uliweza kutuamsha. Pokea sifa na utukufu ukiwemo kitini chako cha enzi, maana tulipoamka tulikushukuru. Na hata wa sasa pia tunakushukuru kwa ajili ya muda mwingine ambao umetujalia ili tuweze kuwepo, tuweze kupokea maadili yako ya siku ya leo. Asubuhi ya leo twaomba ili ukaandamane nasi katika wazo la siku ya leo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ili ukatufunulie zaidi jinsi maadili yako yalivyo katika maisha yetu. Wazo lako la siku ya leo Baba, tubarikie kwalo, na hakika Mfalme tukakushukuru mwisho wa kila jambo. Asante kwa kila jambo, na tunaziungama dhambi zetu ukatutakase katika jina la Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Siku ya leo, asubuhi ya leo, nilikuwa naomba ili tukaweze kuyaangalia na kuchunguza jinsi nchi yetu ilivyo, na tukaweze kuwa na ombi, mimi na wewe tukaunganike pamoja ili tuweze kuiombea nchi yetu. Na tukiombea nchi yetu, wazo letu la siku ya leo linazungumzia kuhusu mambo ambayo tunayoyaona ya siku ya leo na ya siku ambazo tunazo, si eti kana kwamba ni mageni, lakini yalikuwepo hata mwanzo wa uumbaji. Na katika maandiko matakatifu ya Mungu tunaona ni mambo yalitendeka pia. Kwa hivyo tukiona mambo tulio nayo ya dunia yetu na nchi yetu, ni mambo ambayo ni kama yamejirudia, kwa sababu katika Biblia yamo. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza tufike huo wa 11. Biblia inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja huta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa Mungu, mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Haya maandiko ni maandiko ambayo watoto wa Tora waliimba wimbo ambapo wazazi wao waliweza kufunikwa katika nchi. Na hapa tunaona ya kwamba kulikuwa na vita ambavyo vilikuwa vyaendelea katikati ya wazazi wa hao watoto na katikati ya wana wa Israeli, na Mungu akasema ya kwamba atasimamisha na hizo vita. Walijua Mungu ndiye kimbilio lao, jambo la kwanza, na wakajua ya kwamba palipo na Mungu hata vita viweje wataweza kushinda. Wakajua ya kwamba hawatazitegemea nguvu zao wenyewe, lakini watazitegemea nguvu zake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata mataifa yalighadhabika na falme zikataharuki. Vile ambavyo tunaona nchi yetu, mambo mengi yanatendeka, mambo magumu yanatendeka. Asubuhi ya leo nilikuwa naja nikwambia kwamba Mungu anaona na Mungu atasimamisha haya mambo. Hata falme zitakapotaharuki, hata mataifa yatakapotaharuki, Mungu yupo pamoja nasi. Mungu yupo pamoja nasi. Twafaa tuimbe huo wimbo ulioimbwa na wana wa Tora. Twafaa tuimbe vizuri, tukijua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tuache tujue ya kwamba ni Mungu. Hata vita vikiwa vikali, hata vita vikiweje, tusimame katika mwanya ulio wetu na tusisaidie kutengeneza vita. Kama una njia ambayo unaweza kuambia Mungu, Mungu simamisha vita katika nchi yetu, mwambie Mungu. Omba ile ombi tu. Mwite Mwenyezi Mungu, mwambie hata kama vile ulivyowapigania hawa wana, upiganie na hata nchi na ikakae ikiwa na amani. Kwa hivyo nilikuwa naomba niseme ya kwamba Mungu atakomesha vita katika nchi yetu. Tujue, tukae tukijua hivyo tu. Mungu ataikomesha vita, kwa sababu tunaye Mungu aliye mwaminifu, Mungu aliye mkuu kuliko miungu ya ulimwengu huu. Bwana alibariki neno lake na atusaidie na tusipigane vita, ni vyake na atakomesha vita Mungu. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wana wa Tora walipoimba wimbo wakati wazazi wao walifunikwa katika nchi, walisema ya kwamba Mungu atakomesha vita hivyo vyote, na walijua atakomesha, na hakika ya kwamba aliweza kukomesha. Twaomba pia ukakomeshe vita katika nchi yetu, ikawe na amani, na sisi wote ukatupe kueneza habari njema ya amani katika nchi yetu. Fuatilia neno lako likatusaidie, tukasaidie na hata watoto wetu na wote wanaosimama kwa ajili ya kutetea nchi. Baba, wakumbushe ya kwamba Wewe ni Mungu na unajua. Na hayo yote Mwenyezi Mungu ukiyatenda, sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mungu kwetu sisi ndio kimbilio yetu. Hatuna mahali pengine pale pa kukimbilia. Mtumishi akaweza na kutuambia kwamba Mungu ataweza hata na kukomesha hata vita hata katika nchi. Mwenyezi Mungu ndiye tu tunaweza na kukimbilia. Mwenyezi Mungu wakati ambapo mambo yameweza na kuenda vingine, sio vile ambavyo ulikuwa unatarajia, sio vile ambavyo ulikuwa unaomba, umeweza na kupata habari ambazo sio za kufurahisha kamwe, nayo yote hukuwa umeyapangia. Katika familia yako mambo yamengeuka, watoto wamengeuka. Katika pale kijijini pale mambo yamekuwa ni mengine, unaonekana vingine, hauna amani kabisa, unapigwa vita ambazo hata wewe hujui zimetokana na nini. Kubarikiwa kwako kumekuwa ni uchungu kwa watu wengine. Kimbilio ni kwa Mwenyezi Mungu, hatuna kimbilio lingine. Hata ulimwengu ama dunia ikaweze na kubadilika, mambo yawe vile ambavyo yataweza na kukua, Mwenyezi Mungu tu ndiye kimbilio, ataweza na kukomesha yote. Naweza naongea hivi asubuhi ya leo nikiwa sijui mahali ambapo umeweza na kuamka, umeamkia lipi, umepatana na lipi, lakini Mwenyezi Mungu anakuelewa na yaelewa yote. Ndiye tu kimbilio, tumkimbilie na hakika ataweza na kukomesha hayo yote. Yote ataweza na kuyakomesha. Umelia, umelia ya kutosha, yote atakomesha, maana yeye ni baba yetu, yeye anatupenda, anatufikiria mema kila wakati. Kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema mpenzi mtazamaji. Hakika Mungu anakuelewa na yote atakomesha. Bye bye.